Ni Al Huda TV Burundi.
Komine hasubiye komine Mukaza,
Niko naye hapa ni kadhi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, Sheikh Ally Sompwe, na yeye leo akuona kwamba abaki nyumbani asubuhi mapema sana, na yeye amekuja kutia nguvu, kutia hamasa, kuonesha namna ya kuweza kufika katika maendeleo yetu.
hama uno munsi rero ni komine ya Muha. Rero mufti aho aza gushika ngaha kuraba uko ibikorwa mwavyitabiriye, nukuri araza kuvuga ko
Nimembana kidogo, angalau tutie maneno kadhaa, angalau machache, ili tuingie moja kwa moja katika shughuli ya siku ya leo.
abayisilamu bo muri komine Muha
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
nukuri ntabwo ari
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mufti anajitahidi sana kuwakusanya Waislamu.
agaseseshwa rumuri, nukuri n'ibintu bigaragara burya ibikorwa birivugira.
Moja katika lengo lake likubwa sana aliwakusanya Waislamu katika ufanyaji kazi, lakini ameona kwamba hawezi akasafiri mwenyewe katika jamii.
Umuntu aza kuza abona umusozi wari uri ngaha, mugabo mu minota itari myinshi cyane ukaba uryamye hasi nk'uko, ni ibintu by'iteka cyane.
Amekuteua kama kadhi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Tunatamani kwanza namna ulivyoupokea ujumbe huyo, jamii ya Kiislamu pia ione kwamba umeridhika katika wadhifa ambao uliweza kuchaguliwa.
Mu mezi twihaye ibiro bikuru by'uburongozi bukuru bw'abayisilamu mu Burundi yuko izoba ihagaze ngaha ku kibuga.
Kwa kweli kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Ni ukuri ayo mezi ahubwo twifuza ko tuzoba twahejeje kera, igihe akazi kobandanya nk'uku ntabwo bizosaba ayo mezi.
Safari ya kuiongoza jamii yetu na kuweza kuweka sawa katika mambo ambayo labda yanahitajika, inahitaji mshirikiano na watu kuwa pamoja na kuwa kusapotiana katika hatua zote zinazohitajika, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo.
Tubasabe rero, turabona ko mwadohokewe ngaha ku bariko barapakira, abazana utwo tugunira mugerageze
Ama kuhusikana na nafasi ya kuongoza baraza la mashekhe na ofisi kuu inayohusikana na kesi za Kiislamu, ni nafasi hii namshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kuwa katika hii nafasi kupitia kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti katika idadi ya mashekhe 11 ambao wataiunda baraza la mashekhe, na hatimaye mashekhe wenzangu kunichagua katika nafasi hiyo na Mufti kusadikisha jambo hilo.
mukoreshe ingufu zidasanzwe, kuko ni mwebwe muriko muratanga akazi ngaha. Hama abapakira namwe habe n'abapakira n'abahereza abari ku murongo, niho akazi gaca kagenda neza. Wakina mama, nukuri muriko muravyifatamo neza, ahubwo twahora twibaza ko ari mwe mudafise ingufu, muriko murerekana ingufu zidasanzwe.
Ni jambo zuri ambalo na kwa upande mmoja linafurahisha kwangu mimi na lakini haliwezi kuwa ndio sababu ya kufikia malengo maadamu hatutokuwa pamoja na wote wenzangu mashekhe na pia na waumini kama tulivyojumuika hapa tukashirikiana sote kwa pamoja inshallah.
Namwe bari ku murongo w'abagabo, tubasabe mwerekane ingufu zanyu, izo ngufu nyene mufise muce munazerekana no ngaha ku murongo. Uko nyene dusabe DJ rero tumirira amate gato mu kudushyiriramo chemchemu,
Nimeomba kwamba nikuulize wale ambao wana kesi zao ambao pengine zimeshatangulia hapa kwenye COMIBU bado hazijapatiwa ufumbuzi, na wale ambao wana kesi zao ambao wanatamani zitatuliwe katika njia sahihi ya Uislamu, nini wanaweza wakatumia njia gani?
duza volume akazi rero kabandanye.
Tayari umeshaanza kazi au bado wasubiri?
Bado kazi hatujaanza rasmi kwa sababu bado hatujakabidhiwa, lakini nafikiri ni karibuni tu hivyo inshallah. Na baada ya kukabidhiwa na ndugu yetu aliyotangulia Sheikh Hassan, kuna mipangilio fulani ambayo tumeiandaa ya kujalia kwamba baraza la mashekhe kiwe chombo ambacho kitazagaa sehemu zote kwa kufanya kazi kwa pamoja kwa minajili ya kutaka kuleta muono sahihi wa maisha ya kijamii ya Kiislamu katika jamii. Na katika mlolongo huyo huyo pia patakuwa maelekezo kuhusikana na masuala haya ya kesi za Kiislamu na matatizo ya Waislamu baina yao kwa wao, sawa na yalivyo kuanzia mitaani hadi kwenye miji mikuu moja kwa moja, ili pawe njia zinazofaa kutatua matatizo ya Waislamu taratibu, kwa kuanzia kwenye mitaa ambao wanaishi hadi kuja kufikia kwenye ngazi ya baraza kuu la mashehe. Ni katika yale mambo ambayo labda yameshindikana kupatia suluhu katika mitaa inshallah.
Uzuri kwamba ni wakumbushe anayemaliza muhula wake katika ufanyaji kazi ni Sheikh Hassan Nyamweru, na tayari watakabidhiana siku zijazo, na atakuwa kadhi wa Kiislamu katika nchi ya Burundi Sheikh Ally Sompwe. Tuingie moja kwa moja leo Mufti, nadhani unaona kwamba shughuli ni kubwa, kina mama wanazidi kujitokeza. Unaonaje mwamko ambao tunaanza nao?
Kwa kweli kubwa zaidi ya yote ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtegemee Allah kabla ya kila kitu, na kisha tuweke azima, tuweke maamuzi ya hakika kwamba tunapiga hatua. Tukiwa na moyo huyo, Mwenyezi Mungu ataturahisishia.
Mambo yanakwenda vizuri, pande zote.
Kwa kweli huyu mwamko ambao amekuja kutuzindua kwao Mheshimiwa Mufti, na sote tumeungana naye katika fikra hiyo, tuweze kujiendeleza, pia tujiendeleze na kiroho, tujiendeleze katika namna ya kupiga hatua kwenye majengo na mengineyo, na pia tusisahau kujiendeleza kiroho na kidini katika kuisapoti dini yetu na kuizagaza na mafunzo yake inshallah.
Wenye wamechoka, ababuze kuwa mugerageze muce muraba akandi kazi, mutonde ku mirongo ababa barushe bari ngaha muriko murapakira kugira muce uraba umuntu ubona yokwira ati n'ipapa n'inusu
Neno lako la mwisho kwa Waislamu ambao wako nje ya Burundi wanaendelea kuona shughuli namna zinavyokwenda, nini ambacho unaweza wewe kuwafikishia kama nasaha yako kwao?
Kwa kweli ndugu zetu wote ambao wapo nje na ambao ni watoto wa nchi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwanza awajalie nao pia wahisi hii masulia ambayo tumeihisi ya kwamba tuna haja jamii yetu ibadilike. Muda ni mrefu na hatua ambazo tunazokwenda nazo ni zile zile. Kumbe inabidi watu tubadili kwanza, tuone namna tunaweza kupiga hatua nzuri zaidi ambayo italeta matunda kwa vizazi vyetu kesho insha Allah. Nasi tuwe ni jamii ambayo imejikamilisha, jamii imejieneza, jamii ambayo watawarithisha watoto wao hatua au maendeleo ambao wanaweza pia nao kujieleza au kueleza katika vizazi vyao kwamba wazazi wetu walituachia kitu fulani insha Allah.
Sisi tukushukuru kwamba shughuli inaendelea, tukuache, Mungu aendelee kukubarikieni katika mengi.
Allah barik fikum insha Allah.
Amina.
Jazakumullah.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.
Al Huda, mwongozo wa jamii.